Kunambi,
Naam dokta.
naona hali ya mama sio nzuri. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa tofauti. Sasa basi nimekuja na mzigo wa dawa mwingine. Kuanzia leo ataanza kutumia hizi dawa. Sawa?
Sawa dokta.
Natakiwa mbadilishie haraka iwezekanavyo kwa sababu akiendelea kutumia hizi dawa zingine atazidi kudhoofika zaidi. Sasa cha kufanya baada ya kula hakikisha unampatia hizo dawa, maji mengi ya kutosha, zeni mnamwacha anapumzika, sio mnamweka amekaa kama hapa hivi, mnakuwa mnamchosha.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa, lakini hapa mama tayari kashakula. Bora sasa hivi tu nijiandae nimpatie dawa ili nani.
Kama ameshakula ni swala kumpa tu dawa. Yaani kama ameshakula tu, chukueni maji mpatieni dawa anywe, alafu zeni akapumzike. Sawa? Kitu kingine msisahau mazoezi. Akiamka asubuhi na jioni akisha anafanywa mazoezi. Sawa?
Sawa dokta. Sawa dokta, limeisha hilo.
Mimi acha niwahi hospitalini.
Sawa sawa, asante.
Niwatakie siku njema.
Asante dokta.
Haya.
Dada.
Salama.
Dada, naomba maji.
Haya, kunywa mama. Likidonge limekukaba. Mama, we mama, ngoja. We Kunambi wewe. Kunambi.
Mama.
Mama.
Usijali mama yangu, ukinywa uji utapona. Umesikia mama? Ukinywa uji mama ukamaliza, utapona mamangu. Sawa? Wewe ndo mama ninayekutegemea. Mama, utakunywa eh? Kunywa mamangu. Ukinywa uji mama ukamaliza, utapona mamangu. Sawa? Wewe ndo mama ninayekutegemea. Mama, utakunywa eh? Kunywa mamangu. Tena pole mamangu.
Wewe sio. Kazi humu ndani zimeisha mpaka unamnyosha mama uji mpaka sasa hivi.
Uji ni wa moto.
Ah, umeambiwa ni mtoto mdogo mpaka umpozee uji.
Lakini si mama anaumwa.
Tena mshenzi wewe. Kama kazi humu ndani zimekushinda, ni bora karudi kijijini kwenu kalima. Umenielewa? Aya, nyuka potea. Toka!
Huruma inaniponza, inaniponza.
Alafu nawe mama, mbona unapenda kutupa mtihani humu ndani? Wewe unajikuta nani hasa? Hivi kwa nini wewe mwanao Kunambi asinge kutoa humu ndani akupeleka sehemu zingine? Kwa maana kila siku kwangu bala nipate raha napata karaha. Mbona unapenda kunichosha wewe? Angalia sasa, yaani mfanyakazi nimemwajiri kufanya kazi zingine, anaamua sasa kukuhudumia wewe. Kama nani? Eh? Sikia nikwambie, kama humu ndani pamekushinda, basi mwambie mwanao Kunambi akutoe.
Tawala dunia, mapenzi na dunia, mbona chuki imetawala dunia?
So unataka kunywesha uje? Ngoja kunyweshe.
Ona huruma minajionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia?
Kunywa kunywa.
Ona huruma minajionea, kazi yangu yaniponza, yaniponza.
Hakika wewe ni mwanaume mzuri sana. Kila mwanamke atatamani kuwa na wewe.
Ah, naijua hiyo. Unajifanya mwenyewe mjanja, sio? Nisikize wewe binti, nikwambie kitu kimoja. Mwambie aliyekutuma amekosea. Hapa si mahali pake.
Wewe unahisi kama nimetumwa na nani? Nafikiria Sada ndo kaniagiza hapa. Nikwambie tu kitu kimoja. Kwanza Sada mwenyewe msaliti. Sada anamsaliti mume wake, anakusaliti na wewe. Na hivi ninavyokuambia, Sada yupo na Amos saizi.
Nisikilize wewe. Awe na Amos, awe na Ashura, awe na Mwajuma, atajua yeye na maisha yake. Sawa? Wewe umepata usabutu gani au jeuri gani kunifuata katika himaya yangu na kuniambia maneno kama hayo? Kama kuwa wewe hujatumwa, afu nakataa kama wewe hujatumwa. Wewe ni mshenzi eh?
Mimi nimefika hapa natumikia moyo wangu tu, sio mambo mengine. Mimi nakupenda. Na alafu Sada, mambo yasiwe mengi, jione mwenyewe.
Hebu naomba kuiangalia tena hiyo picha.
Kwa unataka kuniambia hujiamini au unataka kusema mimi nimeigiza hapa au nimeedit? Kwani hujiamini? Sada anaingia ndani mpaka anatoka, nipo pale namsubiria. Usijiamini kitu gani? Mambo yasiwe mengi, naomba namba yako ya simu kama hutojali. Okay, sawa. Nakutumia 100,000. Ukitaka mambo mazuri utanitafuta.
Tatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mtu wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum dil.
Wewe usiendelee kulala. Unalala nini wakati mimi niko kaka yako nataka nikuburudishe jamani? Au hutaki nikuimbie? Unataka? Ah, mimi dada nakupendaga hapo tu waga unaniachaga hoi. Nakukumbusha sasa ka nyimbo. Ka jamaa mmoja waga ana albamu yake hiyo. Inaimbwa hivi. Mayo mayo watu byala bingeno lakini bose wange wajelaga mjini. Ah, mayo mayo watu byala bingeno lakini bose wange wajelaga mjini. Yani wanaanza kukata na maviuno. Yayo mayo watu byala bingeno mayo. Umeona dada? Yani wanakuwa kata hivi watu wana
Sada huyo. Kumbe unaona unamuogopa bosi.
Alafu wewe nanasi, eti nanasi. Wewe nice wewe utakuja kunitoa roho wewe.
Na kuona unavyomfurahisha mama.
Umeonaje hapo nice? Nimecheza vizuri eti?
Ah, uko vizuri.
Mimi nyumbani singwaga dancer wa Kofromide.
Ah.
Nimecheza sana kule. Mimi ndo nilikuwa dancer wao ananitegemea. Wewe Nancy wewe. Umefunga mlango.
Nimefunga.
Maana asija akaingia hapa wewe nani shetani akaja akakupiga hata panga.
Kwa unamuogopa?
Wewe yule anaweza akakupiga hata panga yule. Yule akili zake nazijua mwenyewe yule.
Endelea kumpa burudani. Mama aendelee kufurahi.
Alafu hiyo tabia yako Nancy hiyo. Dada unamwona huyu? Mimi nitakuja kujinyea asafishe huyu. Mimi nakwambia. Dharau zake hizi ananitisha tisha mimi. Dada mimi sikati naona hapa. Lisije likaja lisada hapa. Kaleta mambo ya.
Karibu Shem.
Asante sana shemeji yangu. Unajua shemeji, mimi kuna kitu naona kabisa hakipo sawa. Sada kuanzia jana mpaka leo hajarudi kabisa nyumbani. Na nikimpigia simu zangu hapokei kabisa yani. Na kitu ambacho kinachoniumiza, au najiuliza maswali kila muda. Sada wa sasa hivi ni tofauti kabisa na ule Sada wa zamani. Na sielewi kitu gani ambacho kimeweza kumbadilisha. Angeweza kuniambia basi kama mimi simfai kwenye maisha yake, angeniambia bwana Kunambi, wewe sasa hivi nataka nikupunguze kwenye maisha yangu. Au kwa sababu sina kazi, aniambie basi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukaa na mwanamke nyumba moja, hanalala nje, hanafanya vitu vyake, hanaondoka bila kukuaga. Yaani masuala yake yote anayofanya hanishirikishi.
Kuna muda kama mwanaume naumia sana Nipe.
Kwanza shemu nikupe pole. Lakini Sada mbona amebadilika hivi? Sada alikuwa mwanamke mwema kabisa. Au kuna rafiki mwingine kapata?
Yaani kama niko Mwanza sasa. Yaani huyu Nice wa kupika mauji amewekea sijui mawele yamekuwa matamu.
Mjomba. Mimi nahangaika natafuta uji kumbe una huku na kunywa. Uji si wa mgonjwa jamani.
Alafu wewe Nice wewe kwanza wewe. Wewe mimi nikinywa uji unapungukiwa kitu gani wewe? Alafu wewe kuna muda akili zako zinakaa safi, kuna muda kama zinatoka hivi. Wewe kinakuhusu nini mimi kunywa uji?
Maana siku hizi ama dunia yetu ukiwa na makundi yasiyoeleweka lazima mtu utabadilika tu. Lakini yote na yote shemu usijali, mimi Sada nitaongea naye. Nitazidi kumpigia kelele Sada. Maana matendo yake anayokufanyia wewe sio mazuri. Yaani anashindwa kujiheshimu kama eti ameolewa. Mimi sijui hata nisemaje.
Sawa shemeji yangu. Mimi nakuelewa kama utaongea naye itakuwa jambo zuri sana. Lakini samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Hapa mimi sasa hivi nilikuwa naelekea Magomeni hapo kuangalia kazi, lakini nimepelea nauli kidogo. Kwa hiyo kama una shilingi 5,000 naomba uniazime, jioni ikifika nitakurudishia, maana kuna mtu nilimwomba nitumie hela. Tafadhali.
Kumbe shemu 5,000 tu. Hata ungetaka laki mimi ningekupa. Na hii ninaokupa hapa 5,000, mimi hata usinirudishie. Mimi nakupa tu kama shemeji yangu. Ukiwa na shida yoyote niambie, na una namba yangu nipigie simu hata saa 7 za usiku.
Asante sana shemeji yangu.
Asante na wewe, wahi kurudi basi.
Basi sawa, acha mimi niwahi huko nisije nikakosa mazingira.
Haya.
Asante.
Wanawake wengine bwana. Sasa Sada nakosa nini kwa yule mwanaume?
Hivi mjomba unajielewa kweli wewe? Unajitambua kwa kichwani kwako? Haya, dada yako atakunywa nini? Na unajua kabisa ni mgonjwa hawezi kula chakula chochote zaidi ya uji. Hapo umeenda unakunywa. Jamani, mjomba.
Nice, niache basi jamani. Yaani watu wasinywe vitu mazuri sasa. Mauji umeelekea maziwa mwenyewe unaniambia nisinywe. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza uji nikwambie ni wa dada yangu ndio maana unywa.
Hivi unataka mimi nifukuzwe kazi humu ndani, si ndio? Ndio furaha yako. Mjomba, endelea kunywa huo uji. Na Sada akija namwambia.
Wewe.
Namwambia.
Wewe Nice wewe. Nice. Mimi nakunywa tu. Sada kitu gani bwana? Hii sada ni korofi hili. Sio ikanikuta.
Wow. Vipi?
Safi. Alafu Sada, unachomfanyia mumeo sio kitu kizuri. Na jana hujalala kwako. Nimepita leo nyumbani kwako, mume wako kaniambia uchafu wako wote. Unakosa nini kwa mume wako?
Hivi wewe kuanzia lini umeanza kufuatilia mambo yangu? Alafu kuanzia lini umeanza kumuonea Kunambi huruma? Kama unamuonea huruma basi mchukue wewe, au unamtaka?
Mimi rafiki yangu nakuambia tu kama bosi wangu, kama mtu wangu wa karibu. Alafu yule kijana mbona kijana tu mzuri, kijana mstaarabu. Lakini unakuwa muda mwingine na wanaume hata kuoga kwenyewe hawajui. Unafuata nini kwao? Ninachokushauri tu, tulia kwenye ndoa yako.
Naona unataka kunivuruga asubuhi asubuhi. Ndio maisha yangu. Unataka ni wanaume wangapi? Mbona kama unanipangia maisha yangu wewe?
Yaani unajiangalia wewe tu, haumwangalia hata mwenzako. Yaani umchukulie magonjwa unampelekea ndani. Ndio nini sasa? Mimi nakuangalia tu.
Naomba uniache nipe. Tena usije ukanivuruga, umenielewa wewe?
Dunia, ona huruma
Usifuatilie maisha yangu mshenzi wewe.
kweli pesa imetawala dunia, Mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najonea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh,
Yaani shoga yangu, tena leo umenikuta hapa. Na hivi nilivyokufanya vizuri, ukienda kuulizwa huko, unihitaje kabisa. Na ukanipe sifa zote, bwana nipe kazi yake hii. Kafungua pale saluni mpya.
Na umejua kwenye baruza. Yaani hapa nikienda huko sijui kila mtu mimi, kila mtu mimi.
Ehe, nilikuwa nakutafuta sana wewe binti. Hatimaye leo umeingia kwenye anga zangu. Hivi wewe unajikuta nani labda? Yaani mtaa wote huu umezunguka, umekosa bwana wa kutembea naye mpaka ukatembea na bwana wangu mimi. Yaani kwanza nakutamani.
Nikwambie kitu, mpe vidonge vyake na hizi hatufahamu sisi watoto wa Mbagala tupoje.
Tena nataka nikuharibu sura yako ili ukitoka ukahadisie na malaya wenzio. Sijui unanielewa wewe. Mimi yaani unaiona hii sura? Sijakaa kimapenzi mapenzi my dear. Sawa eh? Yaani hivi wewe. Yaani una uzuri gani kwanza wewe kusababisha bwanangu mimi akaja akakuchukua? Unajua nakutamani sasa hiyo sura leo nataka nikuharibu ukahadisie na malaya wenzako. Sijui unanielewa wewe. Afu usinitilie mimi sura chako cha huruma, mimi sio mama yako.
Dada.
Kwanza kuwa mstaarabu.
Hebu wewe dada, naomba ukae utulie. Huu ugomvi haujui ulipoanzia na unapoishia. Kwa subiri kwanza tumpe vidonge vyake atulie, alafu ndio uingilie, sawa?
oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum dil janam mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia.
Tunakuheshimu, ni saluni yako, sawa, hii ni ofisi yako. Tuache kwanza tufanye mambo yetu.
Subiri. Mmekuja ofisini, mtu mmemkuta tena yuko saluni, hata ustaarabu hamna. Kwa hiyo mnataka mniambia mjafundwa nyinyi?
Hey!
Unajua dada, ungekaa kimya ningekuona maana sana. Wewe unaingiliaje ugomvi ambao haukuhusu? Unajua mimi naye nilikuwa namtafuta sana huyu binti, leo kaingia kwenye anga zangu. Unaingilia ugomvi? Wewe kama nani?
Wewe tena koma, mimi ndo nimechanganyikiwa, mimi ndo chizi, yaani mimi ndo taila. Mwendawazimu unamjua? Yaani hapa nilipo hadi mavi ya mgonjwa nishakuwa, mimi mwendawazimu kabisa, usinicharue. Umekuja kiusababu unakuja si nini nini? Sio kwamba eti nawaogopa, siwaogopi. Kuanzia wewe na wewe hata huyu mnayemhudumia hapa mkiwasha moto wote siwaogopeni.
Dada.
Nakuheshimu kwa sababu ofisini kwako. Laiti tungekutana mtaani huko kifupi ningekuwashia moto. Usingekuja kunisahau maisha yako yote. Naondoka kwa sababu uko ofisini. Ungekuwa uko nje. Tuondoke mama.
Alafu we dada, kaa mbali na anga zetu. Siku tukikutana njiani au sehemu yoyote, utatujua sisi ni nani. Tunaondoka kwa sababu tumemheshimu huyu mpaka mwenzio.
Wewe naye sasa uondoke, muangalie kisura chake huko.
Tukutana na sisi, subiri, tutakuonyesha.
Wewe naye kuniharibia siku ndo nini? Kazi ya kuchukua mabwana watu tu ukitulize.
Shoga yangu bwana yu.
Wewe una mabwana wengi wewe, kuharibia na siku nipe changu na wewe uondoke zako.
Jamani, kwani mimi nimeyataka?
Naomba uondoke.
Sawa, lakini unisamehe siku nyingine.
Hebu nakubalisha ondoka.
Oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto.
Mume wangu, kwani umefika saa ngapi?
Wewe ulikuwa wapi? Na umeondoka umefunga huo mlango na geti umeacha wazi. Unaweza kuniambia kwamba ulikuwa wapi?
Mume wangu, unajua vitu vingine tunaongea taratibu tu, sio lazima uongee kwa sauti kubwa. Alafu mimi nilikuwa hapo tu nyumba ya pili hapo kwa jirani. Nilikuwa nimekaa ndani nikanasikia makelele, ikabidi nikatoka nikaangalie kuna kitu gani. Nilipofika nikakuta kuna jirani yetu pale kafumaniwa na mume wake, alikuwa kaingiza mwanaume ndani, ndo nilikuwa nimeenda kuangalia.
Sasa nisikilize nikwambie. Huu ujinga ujinga ukiendelea nao utakuja kuniona mimi mbaya. Naacha kulala, napambana mwezi wa pili huu, napambana kwa ajili yenu. Alafu unatoka toka tu. Hiyo tabia yako. Hiyo tabia yako. Hiyo tabia yako. Alafu ujinga wa kwenda kukimbilia umbea kule. Nikija kukufuma umeleta mwanaume humu ndani, nitakachokufanya Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Amna mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nienda kuangalia tu, but I'm sorry.
Inabidi uheshimu nyumba yako na mume wako. Linda heshima ya mume wako.
Sawa mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Karibu mume wangu.
Nifungulie mlango bana. Choka.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani.
Za saizi bosi.
Wewe habari za saizi zinakuhusu nini? Na kwa unapika uji wa mgonjwa sasa hivi? Au umesahau majukumu yako eh?
Hapana bosi. Huu uji naupika ni mara ya pili. Mjomba alikunywa uji wa mama.
Unasema?
Nikaona nirudie tena kupika ili mama aweze kunywa.
Masudi! Wewe Masudi!
Ndio. Jamani, kuna nini tena?
Kwa nini umekunywa uji wa mgonjwa? Kwa nini umekunywa uji wa mgonjwa akuuliza? Hivi una akili?
Jamani, sikio hilo lakini mbona tunakuwa na maugomvi we dada mkorofi huyu jamani. Mimi nimekunywa uji saa ngapi mimi hapa? Alafu we nice we inshallah kukuona. We nimekunywa uji saa ngapi? Ananisingizia muongo huyu.
Kwa huyu ni mtoto mdogo mpaka akusingizie wewe. Eh? Hana akili timamu sasa hivi.
Kijua mimi kweli mimi sijanywa uji, huwa anakudanganya mimi nimekunywa uji. Alafu we nice wewe utakuja kutugombanisha. Kwenda kugombanisha watu.
Halo. Nakusikia Jackie, niambie. Unasemaje? Kwamba hawajui kwamba ni saluni? Au hawaoni kabisa ni eneo la biashara hilo? Anyway, nipe alikuwepo wapi? Basi sawa, naona unalalamika sana. Nakuja sasa hivi. Asa ole kwa tabia jirudie tena.
Rajei! Rajei! Rajei!
Unapokosa raha, moyo wangu na akili yangu tabani. Ukiwa na raha, sina shaka mimi nakuwa na amani. Wasiwasi ndo akili, kizimbani ni wawili, kesi yangu wakili, usiku kucha niko vitani.
Hebu nipishe usiniambie hapa. Hivi yule mwanamke wako ananitafuta nini? Hmm? Leo kanifuata kule saluni kanivua mpaka na wigi kaniharibu makeup yangu kweli? Eh?
What? Unamaanisha nini kusema mwanamke wangu?
Kwamba ufahamu? Hmm? Hufahamu? Mwanamke wako katoka huko sijui ndo nani anaitwa kaja mpaka pale saluni. Kanifuata. Ananiambia natembea na mwanaume wake. Kweli? Eh?
Tena mwambie hii ni namba nyingine. Siku nikikutana naye nitamvua mpaka nguo za ndani. Kama tupo wanawake wengi, hebu tuambie, maana nimechoka. Kwa nini mimi nakufanyia hivi?
Baby, kwanza kabisa nianze na kukuomba radhi. I'm sorry kwa kila kitu ambacho kimetokea huko. Lakini mimi sijapanga wala sijamwagiza. Na kingine mimi sina mahusiano naye yule. Alinitongoza nikamkataa. Nadhani baada ya kumkataa nahisi ndo kafanya tu vitu kwa sababu ya hasira, kwa sababu nimemkataa. Lakini sina mahusiano naye yoyote.
Rajei, mwambie mwanamke wako mimi ni kichaa kuliko anavyofahamu. Siku nikikutana naye ama zake ama zangu, kokote nitamvua mpaka nguo za ndani.
Alafu wewe naishi wewe nilikuwa nakuona wa maana, kumbe mjinga una akili za kitoto. Mimi nimekunywa uji saa ngapi mimi?
Kwa unakusingizia.
Sasa wewe sinywa uji wa dada yangu wewe bana wewe. Na nipangia kitu cha kula. Mimi chochote humu ndani nakula, iwe mkate, iwe uji, iwe chai cha dada yangu. Alafu wewe nimeshaanza kukuona wewe. Umepata faida gani? Yaani mshahara wako hautosheki, unataka kuingilia mambo ya watu. Mimi nisinywe uji kwa sababu gani? Mamhamba yalivyokuwa na matamu yana sukari.
Ndio mwambie basi, mwambie bosi.
Mwambie mimi namweza huyu. Umbea tu. Kalia umbea mtu mzima ovyo. Yaani unakuwa mtu mzima ovyo. Mimi sijawahi kuona mfanyakazi anakuwa kama mjinga kama unasoma chekechea.
Kule kanifanya nimenyamaza kimya kwa sababu sikujua chanzo ni nini.
No baby. Imani yako ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Please, naomba uniamini. Mimi sina mwanamke yeyote yule ambaye nampenda tofauti na wewe. I love you.
Tatizo lako
Do you love me?
yes, I do. Yaani nakupenda ndio maana unanifanyia hivi. Bwana niache. Mimi sitaki. Maana uambie wanawake zako.
Yaani kiukweli nakaa nasema tu mauji, yani mauji, mauji. Ina maana mtu usinywe uji sasa. Nataka nile mchanga mimi. Wewe mjomba wewe. Unaona kama ina maana hujaniona hapa au ndo madharau.
Mjomba, nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika. Kitu gani ambacho kimefanya unisimamishe hapa?
Alafu wewe Kunambi wewe. Hivyo una akili kweli wewe? Yaani wewe unaendelea kufanya kazi unajua matatizo humo ndani wewe. Alafu ngoja nikuulize kwanza kitu kimoja. Eh? Hivi wakati unamuoa huyo mke wako huyo nani sijui ndo nani huyo Sada huyo, ulikuwa umevaa miwani au ulikuwa macho yako hayo? Maana unaona umechumbukila tunatoa jicho angalia wanawake wa kuoa. Eh? Hivi kweli kwa akili yako ya haraka haraka kweli mjomba, eh? Yaani mke wako ananinyanyasa kwa sababu ya mang'omba, mauji, mavi yale mimi ananichambia mavi. Alafu bora hata mjomba angenigusa basi mimi ningesema hii nkoi akanigusa mimi. Anamcheza mpaka dada yangu kweli. Na nimegundua kitu kimoja. Wewe kama hujarogwa wewe sijui.
Mjomba, samahani. Naomba uniweke wazi. Sada amefanya nini? Kwa sababu nishachoka kelele zake humu ndani. Kila siku Sada Sada. Naomba uniambie mjomba.
Unaona sasa? Nilijua tu. Huwezi ukanielewa kwa sababu si umerogwa wewe, umewekwa kwenye kachungu, kila anachokisema ni ngwangwalu hivi hivi. Wewe nisikilize. Yaani kuanzia sasa hivi na kupasha hii sasa. Mke wako nikwambie tu ukweli. Mimi kiukweli najikaza, lakini mke wako ana roho mbaya. Amenikuta mimi nakunywa uji, anaanza kunifokea. Mimi nanyanyaswa kwa sababu ya mauji. Kunambi kweli jamani, Kunambi mimi. Ina maana kwetu mimi nilikuwa asili huko. Mimi si nilikuwa natengeneza mahindi na shamba langu huko. Mke wako ana roho mbaya. Yaani haiwezekani nakunywa mang'omba na maziwa mimi niache kunywa eti na nyanyasika. Alafu mimi alichonikera kwanza mke ukimwangalia kama wa maana vile, yani kumbe ni ana roho mbaya. Kwanza unipe nauli niondoke. Shachoka kunyanyaswa nyanyaswa kupelekwa mputa mputa kwa sababu mauji. Ningeomba pilau simngeniwekea sumu nyinyi.
Mjomba, Sada amezidi sasa. Unajua ninavyokaa kimya, namheshimu kwa sababu ni mwanamke wangu. Ila hatua alipofikia sio hatua nzuri kabisa. Sasa akija mimi nitamuonyesha mimi ni nani. Lazima nimnyooshe. Watu waliofika namnyoosha.
Mjomba, tena ukitaka kumpiga niite, unampiga la huku na huku.
Lisada hapo likipigwa na lenyewe linacharukaga humu ndani, nitalishwa pilipili humu ndani. Kila kitu chai pilipili, maji pilipili. Sada huyu ni hami tu jamani. Wewe mjomba.
Sada, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimekufanya umguse mamangu, umguse dada wa kazi pamoja na mjombangu?
Naona umeweza kujisahau kwamba ni nani humu ndani. Na alafu isitoshe, hawa wajinga wenzako walistahili kipigo. Na nilikuwa sijachanganyikiwa. La sivyo ningewafunza adabu zaidi.
Sada, usijikute mwenda wazimu. Tambua unaongea na nani. Gusa kila kitu, usiguse familia yangu. Bora uniguse mimi, usije ukamgusa mama yangu. Sada, Sada, nakuonya, acha tena, koma.
Unanionya kama nani? Nisikize nikwambie Kunambi. Nitafanya chochote wakati wowote pindi ambapo watanikosea. Na hakuna wa kunizuilia. Na ukumbuke ni nani humu ndani.
Unajisahau, huyu ni mama yangu. Ukileta ujinga Sada tena, nitakuja nikuue. Usicheze na mamangu.
मेरा दिल दिबल कहर हो अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है।
Mama,
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia.
I'm sorry.
Vipi sasa? Maana kuna upo kimya, message unitumia, alafu namba yangu umechukua. Yaani umekaa naye toka mpambo kwenye simu yako. Wewe mwanaume vipi?
Hivi wewe mwanamke una akili gani? Unafikiri mimi mwanaume ambaye ni mpumbavu, ni mjinga kiasi kwamba unafikiria wewe, sio? Nisikilize wewe binti. Mimi mwanaume ambaye najitambua, ninajielewa na pia mwanaume smart, sio malaya. Wala mimi sio kila mwanamke ninayemwona mbele yangu nitalala naye. Siko hivyo mimi. Tafadhali binti, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Hebu acha kukaza basi, wewe ni mtoto wa kiume, unakazaje mbele ya mtoto wa kike? Au una matatizo? Kama matatizo yako sasa ni matatizo yangu mimi, nitakusimamia mwanzo mwisho, utakaa sawa. Na kama una matatizo ni bora tu niambie kuliko unavyoniambia sijui hivi na hivi. Yaani inakuwaje unakazaje kwa mtoto mzuri kama mimi? Sikia nikwambie, ile namba nimekupa ili unitafute. Unashindwa hata kunitumia message, umekaa nayo. Unamaanisha nini sasa?
Lakini uone kama hapa ni barabarani, unaweza ukafanya kitu ambacho cha hatari zaidi. Sasa kwa sio na subira na kufanya wewe.
Kwani kuna mtu anakujua mtaa huu?
Kwa hiyo umefanya umalaya kote ukaona haitoshi uje ufanye na hapa barabarani. Si ndio?
Mimi napiga na story tu hapa. Kwa nini unasema hivi kama hivyo malaya malaya anatoka wapi tena?
Kwa hiyo unapiga naye story eh? Unapiga naye story, si ndio? Yaani mmekaa hivi mnakaribiana kukisiana, mnapiga naye story, si ndio? Boni, mbona unanichukulia mimi sina akili? Unanichukulia sina akili na kuuliza? Yaani mmekaa mnakaribia kukisa na kushikashika afu unasema eti kuna kitu uko kutoa. Unanichukulia mimi chizi eh? Naona nyangalia unanijua?
Nakuangalia usiofundwa.
Mimi huyo nisiofundwa. Wewe ndio umefundwa. Unakaa hapa na wanaume za watu, umefundwa wewe? Nakuuliza umefundwa? Eti wewe.
No, usifikie huko.
Wewe.
Nisikilize, usifikie huko mpenzi wangu.
Tena sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani kaa mbali na huyu. Hujui jinsi gani nampenda, hujui jinsi gani namkea, hujui jinsi gani namhudumia. Umesikia? Siku yoyote nikikukuta na huyu nakumaliza.
Wewe umechanganyikiwa nini?
Ndio nakwambia.
Tena wewe mwambie mwanamke wako huyu.
Wewe.
Mimi ndio chinda afu nimevurugwa, umenielewa?
Hey.
Nitawashia sasa hivi wewe.
Narudia tena. Nikikukuta na huyu nakuua.
Basi basi Aisha basi. Samahani.
Wewe umechanganyikiwa nini? Kizuri kula na mwenzio, pumbavu wewe.
Hivyo mwanamke unajitambua kweli wewe? Eh?
Mwanamke huna akili hata kidogo. Yaani barabarani tunakuja kuzalilishana namna ile. Kwa nini unashindwa kutumia ustaarabu wako wewe?
Kwa hiyo mimi sina akili.
Ndio huna akili.
Mimi sina akili eh? Nimekukuta naye pale mmekumbatiana, mnafanya ni kila kitu kinaashiria kwa wewe ni mpenzi wako. Alafu nakuja hapa nyumbani bwana unanikatalia kwa sio mpenzi wako. Unanifanya mimi sina akili, si ndio?
Hivi ungekuwa na akili au na ustaarabu, ungetumia kauli ile. Macho yako yanakudanganya mama. Sasa yule mwanamke mimi sio mpenzi wangu. Ila wewe unahisi mimi ndio.
Rafiki yako.
Sasa mimi nikiongea unaongea kwa sababu gani tunabadilishana maneno?
Wewe! Kwa nini nifanyie hivi Boni wewe? Hujui thamani yangu? Hujui thamani yangu? Kuna kitu ambacho unakosa kwangu? Nakuuliza, kuna kitu ambacho unakosa kwangu? Nini ambacho sikupi Boni? Wao kunifanyia mimi hivi, wakunichiti. Mara sijui tati nani sijui huyo mke wa rafiki yako, mara saa hizi sijui nani. Mbona sikuelewa wewe mwanaume? Unataka nikufanyie nini ili ulizike? Alafu nimekukuta huko na mwanamke, mmekumbatiana na mwanamke wako kasubutu kugombana na mimi. Wewe kama utembei naye kwa nini asubutu kugombana na mimi?
Kama wewe wazungu wanachokifanya.
Nikuulize kitu. Rafiki yako hautembei naye angeweza kugombana na mimi, mpenzi wako. Na umeacha tunagombana, si ndio? Rafiki yako.
Tatizo umeshindwa kutumia ustaarabu. Sawa, eti kama ungekuwa wewe mstaarabu na yeye pia angekuwa mstaarabu. Hiyo sababu ni 0, 0.0 kabisa.
Boni, unajua kama wewe ni mwongo? Unajijua kama wewe ni mwongo? Unajijua? Yaani unanidanganya mpaka mimi niliyeona, macho yangu yameona. Unafika unanidanganya mimi Boni? Unanichukuliaje hivi? Au unanionaje mimi? Boni, sasa nikwambie kitu. Tena unisikilize kwa makini sana. Usinione mimi fala. Umeelewa? Mimi nina akili zangu timamu, najua nini nafanya. Sio kama mimi nakupenda wewe unanichukulia tu poa. Umeelewa Boni? Utanitafuta. Yaani kuanzia hii leo nakwambia utanitafuta. Kuanzia leo nakuchukia, sikutaki na tuachane. Mimi na wewe basi. Umeelewa? Endelea kumfuata huyo chizi wako. Si unampenda sana. Mimi kuanzia leo mimi na wewe basi, sikutaki tena, sikutaki Boni. Umeelewa?
Lecho.
Kaa mbali na mimi.
Lecho.
मेरा दिल बल कहर हो, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है।
Lecho.
Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza, huruma yangu inaniponza.
Kipenzi,
Abe,
vipi kuhusu ujio wa Sada?
kusema ukweli mume wangu, Sada ananidai.
Sasa kama deni si tayari ushamlipa na kashakimbilia mtaani.
Sasa mume wangu, ulitaka usikie anavyonitukana? Maana kama uko mtaani kashatukana sana. Kanizalilisha mimi na ukoo wangu mzima. Mpaka kafikia hatua akamtukana mpaka mama yangu mzazi.
Kamtukana mama yako?
Bosi, vipi kwema?
Samahani, mama anaendeleaje?
Mama jambo. Vipi? Mbona usiku?
Nimehisi sana vibaya. Na ndio maana nimekuja kuangalia hali yake. Unajua, niko kila nikitafuta usingizi nakosa. Muda wote namfikiria yeye. Ndio maana nikaja kuangalia hali yake. Lakini unajua nini dada wa kazi? Samahani lakini naomba muangalie sana mamangu, kwa sababu mamangu ndo mtu ambaye namthamini sana. Na yeye peke yake ndo kabaki kwenye hii dunia. Kwa sababu nikimpoteza nitakuwa nimepoteza kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu. Tafadhali.
Kunambi, ondoa shaka. Usihofu kabisa kuhusu mamako. Mimi nipo hapa kwa ajili yake. Usihofu.
Asante sana kwa kusikia hivyo. Naomba umpende sana mamangu, maana hiyo ndio furaha yangu. Okay, basi sawa. Acha nikutakie usiku mwema.
Nawe pia.
Asante.
Angetukana mbele yangu angeona. Ningemvunja hata mbao. Alafu mambo yako ya vikoba nishakukatazaga. Wasije wakaja watu wako ndani wakachukua vitu vyangu na kwenda kuuza. Nadhani unaitambua langu yangu ya pili. Nitakunyoosha.
Naomba unisamehe tu mume wangu. Si unajua tena sisi mambo yetu sio watoto wa kike. Nisamehe tu mume wangu, haitojirudia tena.
Sawa.
Nisamehe mume wangu, haitojirudia tena.
Sawa. Sitaki tena jirudia ya mambo.
Tena nilikuwa nakutafuta siku nyingi we mdada. Baada ya kunifanyia vurugu kule nikawanyamazia kimya, mkaniona kama bwege, si ndio eh? Sasa nakupa taarifa, wewe na huyo bwegenazi mwenzio mwambie mimi ni namba nyingine. Siku nikija kumkuta nitamfanya kitu ambacho dunia yote itashangaa mimi ni nani.
Hivi dada vipi? Umechanganyikiwa nini? Unashindwa kumtafuta mwenyewe. Afu tunafika unanisimamisha hapa njiani. Dada simama, afu unaanza kunielezea masuala ya kipuzi. Una akili kweli?
Wewe sikuwa unajifanya mdomo sana wewe. Nilikunyamazia kwa sababu najua varangati langu nikilianzisha hakuna wa kulimaliza. Hivyo kuweni makini, mpelekee taarifa kwamba nikimkamata dunia itakuja kusimulia.
Mimi pale nilikuwa kama mshenga. Na kazi ya mshenga ni kuongea, sio kukaa buyu. Sawa? Kama ilikuuma pale ungenielezea pale pale na sio kunisimamisha njiani. Afu unanisimamisha njiani na mambo yangu mimi mwenyewe binafsi, naenda sehemu eti dada simama. Una akili kweli? Afu koma. Siku nyingine ukiniona njiani nione kaa kituo cha polisi, unasikia? Sawa.
Sasa wewe si ndo mshenga, maana yake lazima uongee. Ndio maana nakupa taarifa, peleka taarifa. Sawa? Peleka taarifa kwamba yule ni mtu mwingine.
Na ukome. Tena ukome, jishikilie. Afu mimi nakuheshimu. Nisingekuwa nakuheshimu hapa hapa ningekuvuruga na hicho kinguo chako hicho ulichovaa hapo. Sawa?
Kunyoosha wewe, nitakunyoosha. Cheza na mimi, peleka taarifa.
Utotoni, hey, kuimbia marafiki na warembo shuleni. Oh, lijua mambo yatatiki nitasikika redioni. Kumbe safari ya muziki na kaugumu fulani. Oh, ila ndoto ilishajengeka kichwani. Sauti za mashabiki nikiwa jukwani. Mwambie mama kesho nitakuwa star. Ah, safari ndefu sana.
Una bahati sana kupendwa na wanawake. Hadi wanawake wa watu wanakugombania. Lakini sasa hauna pesa, hauna hela. Hiyo kitaalamu inakuwa ni bahati mbaya. Sasa ukitaka jambo lako linyooke, kuwa na mimi, kwa sababu mimi ndo mganga wako.
Wewe siku hizi unavuta bangi eti au umechanganyikiwa?
Bangi sio shamba la uchizi. Kama unataka pesa, nina mchongo juu yako. Sasa mchongo wenyewe uko hivi, nataka umfuatilie Boni anapotoka na anapoingia na watu wake wote wa karibu. Kwa siku nitakuwa nakulipa 20,000. Hapa leo nakutumia 100,000. Nataka ufanye hiyo kazi ndani ya siku hizi siku 5, huo ushamaliza kabisa.
Asa nipe. Wewe kwa jinsi unavyoona mziki wangu unaweza ukalipwa na shilingi 100,000 au mziki wangu mimi kufanya mziki wangu wote 100,000 ndio itanitosha mimi kwenye mziki wangu?
Mambo yasiwe mengi. Naomba uniandikie namba yako ya simu nikutumie hiyo pesa. Sitaki ubabaifu. Angalia hapo kama kweli imefika. Na kingine nataka nikujulisha, hii ni pesa. Pesa zinatafutwa mjini hapo. Wewe mwenyewe hapo hela huna, ndio maana nimekuja kukupa huo mchongo. Sasa ukiniletea ubabaifu, upande wangu wa pili utauona ndani ya siku hizi 5.
Ehe. We dada. Kwa ina maana siku ile saluni kwako ulivyokuwa unaongea, sijui mimi mke wa mtu sijiheshimu, kwa ina maana bwanangu ulikuwa unamtaka, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni chizi, nimechanganyikiwa. Hivi dada unajikuta nani labda?
Sasa mkimaliza upuuzi ambao mnaofanya, mtaniambia.
Hi? Anaondoka kwani yule mpenzi wako kweli?
Hebu niachie. Wewe umetumwa tena ukome hii sura kuivamia ivamia tu ovyo ovyo. Hivi wewe kwa akili yako, mimi naweza nikatembea na yule kopo kama lile, halieleweki linaenda wapi linarudi wapi?
Baby. Baby.
Baby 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 nyoko, baby Zanzibari hapa. Upumbavu tu.
Oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli
Oh, shemu huyo.
Niambie chef.
pesa inapoteza thamani,
Fresh. Naona unapanga panga rasta kidogo.
Sasa unajua maana una mzigo kama umepungua hivi.
umepotea.
Ah. Vipi Sada hajafika hapa?
Hapana, Sada sijamuona. Vipi?
Nipe. Unajua kuna muda Sada anafanya najutia mapenzi. Kuna muda najiona kama nakufuru vile. Kwa sababu Sada ndio nilimkabidhi maisha yangu. Sada ndio alikuwa mwanamke wa ndoto zangu. Nilikubali kuiba, nifanye kazi, nikeshe, nifanye kila kitu kwenye maisha yangu kwa ajili yake yeye. Lakini sasa hivi naona kama kanivua cheo cha wanaume kwake. Kuna wakati nipe, kila nikifikiria maisha ambayo nimeishi na Sada, nilivyojitolea, nilivyopambana, nilipambana kwenye mvua, jua, kwenye shida, ili mradi Sada haje kuishi maisha mazuri. Kama mimi sasa hivi nimepunguzwa kwenye kazi, angeniambia basi Kunambi sikuhitaji, Kunambi niache, kwa sababu mimi na yeye bado hatujafunga naye ndoa. Ukiona mpaka rafiki yake nakwambia hivi, mtoto wa kiume ananiuma nipe. Sioni thamani yangu kwake.
Acha kulalamika lalamika shemu. Mimi nakuonea huruma ujue unavyoniambia hivi, maana kila siku Sada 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 Sada. Ataisha lini Sada mdomoni kwako? Jiongeze basi.
Nipe. Mimi Sada sijafunga naye ndoa. Nilimwamini tu kwenye maisha yangu. Kama hii safari niliweza kuianzisha, yeye kaamua kuishia njiani. Angeniambia mapema kama kwenye hii safari mimi simfai, ningeamua kuachana naye kabisa kuliko kunishtukiza.
Basi shemu. Hebu tulia basi. Alafu mimi mbona naweza nikapindua tu meza.
Kunambi. Kunambi. Kwa hiyo umeshindwa kutafuta kazi za kufanya, kazi yako kuzurura, si ndio? Na wewe, wewe na wewe, kama kazi imekushinda ni bora ukaondoka na sio kuparamia mabwana za watu. Umenielewa?
Mimi tena. Yeye amekuja tu kuniulizia wewe, mimi sina hata shida na bwana wako. Mimi ni mpenzi wako. Wewe mwenyewe unamshinda.
Umechelewa sana, nilikuwa nakusubiria. Lakini jambo la kukuita hapa ni jambo moja tu. Mke wangu anayo siri. Na hiyo siri nataka kujua ni siri ya namna gani. Na mtu wa kuniambia ni wewe. Naona uniambii chochote kile. Kwa sababu mke wangu naona ana makando kando mengi sana ambaye hata siyaelewi.
Ni kweli ndugu yangu, lakini kwa mimi jinsi ambavyo namuona yupo sawa kabisa na hatua zake ziko sawa, lakini pia ndani ya wiki mbili hizi ambazo zimepita nilikuwa niko busy sana na studio. Kuna project ambayo nilikuwa najiandaa, kwa hiyo nilikuwa nimetingwa sana, nilikuwa nimebanwa kinoma yani, na ndio maana unaona sijakufuata kukuambia kitu chochote kile wala kukupa taarifa yoyote ile. Lakini kwa mimi hatua zangu ninavyomuona yuko sawa kabisa. Sijajua kwa upande wako.
Wewe unamuona yuko sawa, lakini kwa upande wangu mimi hayuko sawa. Naona kuna shida ipo kwa mke wangu. Na hiyo kazi nimekuachia wewe ya kumfuatilia mwanamke wangu. Kwa mimi nilikupa kazi, wewe unaachana na kazi yangu unaenda studio, si ndio?
Mimi nadhani hakuna tatizo lolote ambalo litatokea. Na kingine labda nikuombe radhi tu, samahani kwa hilo, kwa sababu ya kama nilivyokuambia hapo nyuma, ni kwa sababu tu ya studio nilikuwa na harakati nyingi na nilikuwa nimetingwa, na ndio maana sijaweza kupatia taarifa yoyote ile. Lakini kwa sasa hivi nitahakikisha naifanya kazi yangu kwa ufasaha, tena kwa umakini wa hali ya juu, ili mradi kila kitu kiwe sawa. Na kama kuna siri yoyote ambayo ipo ndani yake, basi nakuhakikishia mimi nitaijua na nitakuja kukuambia kila kitu ambacho kinaendelea.
Kumbuka nakulipa pesa kwa ajili ya kazi yangu. Sasa niambie mapema kabisa kama kazi yangu huwezi, nitafute mtu mwingine. Kuliko mimi nalipa pesa alafu unafanya mambo ya kijinga. Kama umeshindwa niambie kabisa mapema ili baadaye tusije tukaonana wabaya. Kwa sababu nikigundua mwanamke wangu anafanya kitu kibaya, nitakupoteza wewe pamoja na mwanamke wangu.
Mjomba, mimi nataka niseme la rohoni. Yaani huyu mfanyakazi kaniambia kitu ambacho kimenikumbusha machungu.
Mjomba, hebu nisikilize kwanza. Unajua kuna muda mwingine unakuwa kama mtoto, unakuwa kama mjinga. Kuna muda mwingine utakujitambue, wewe ni mtu mzima. Kitu gani ambacho kinakufanya unakaa hapo sasa hivi unaanza kulia? Hebu niambie sababu nini?
Wewe mjomba hujui tu wewe. Wewe hujui. Wewe si unaishi tu maisha mazuri, unaona kwamba umekaa ndo unaona umefika wewe. Wewe unamjua mzee Mgongo wewe. Baba yako alikuwa na roho nzuri wewe. Hakuna mtu alikuwa ananipenda kama mzee Mgongo, nakwambia sasa. Yaani nilifikia kipindi mimi nikiomba chochote nachokitaka nakwambia Kunambi ananipa. Lakini sasa ndio hivyo amechukuliwa mbele za haki, nitafanya nini? Sasa huyu mfanyakazi kanichokonoa, kaniambia mjomba. Yaani mjomba mimi ninaumia sana mjomba. Alafu kinachoniumiza zaidi kwamba mimi sasa hivi nisingekuwa hapa, mimi ningekuwa nakula raha. Mzee Mgongo alikuwa na roho nzuri, nakwambia sasa Kunambi. Wewe hujamjua yule mzee. Yaani wewe ni baba yako, lakini mimi yule nimeishi naye kama ndugu. Ana upendo sana yule mzee. Na kitu ambacho kijui Kunambi, nikwambie tu ukweli. Hakuna kitu kinaniuma kama mzee Mgongo kutoka duniani. Yaani ningekuwa na uwezo ningemrudisha. Ah, mjomba inauma. Inauma sana. Yaani nkoi ungekuwaga unajua mambo kama hayo, wala hata usingekuwa unakaa kuangalia mavideo hapa unapata raha gani sasa.
Mjomba, haina haja ya kulia tena. Kwa sababu unavyozidi kulia unanikumbusha na mimi machungu, unafanya nimkumbuke marehemu baba. Najua Ni jinsi gani alivyojitolea kwenye familia yetu, ni jinsi gani alivyopambana juu yetu, ni kiasi gani alijitoa kwa upande wetu. Lakini mimi ninachoamini siku zote, kazi ya Mola haina makosa. Kazi ya Mola haina makosa mjomba. Ila
Usilie sasa. Ukitoka hapa upashe maji uoge. Nyamaza mjomba. Alafu mfanyakazi leo mwambie apike mandizi. Ndio chakula alikuwa anakipenda baba yako mzee Mgongo. Mjomba, mbona kama umejamba mjomba? Mjomba, nenda kalale mjomba, kapumzike. Usilie sasa, usilie mjomba, kapumzike ndani.
So uniache, sitaki uniache.
Njoo basi.
So uniache, sitaki.
Njoo kuna.
So uniache.
Njoo huku.
Sitaki uniache.
Umesababisha niachane na mke wangu. Sababu yote ni wewe. Sasa basi, majukumu yote yalikuwa anafanya mke wangu utayafanya wewe. Kuanzia leo na kuendelea.
Sasa tuongee pia na yaishe jamani.
Tuongee nini? Toa huduma kwanza afu tunaanza kuongea. Bafu.